Na wazee wenzio, leo ni siku kubwa sana kwetu Yanga Afrika. Ni siku ambayo hata kusema sina. Wakati nilipofungiwa njia yangu kubwa nikienda kwetu na ninapotoka nyumbani kwangu, na nilikuwa na hamu ya kuja kuwatembelea, naishia kupunga mkono nikiwaona wazee nitawafuata, lakini sijaingia ile jengo kwa muda mrefu, hata toka ukarabati wa ofisi sijafika. Lakini nikasema ngoja nitumikie lililolipanga wanadamu, nikawa najipa subira kwamba litaisha. Nawashukuru wazazi wangu hawa, siku zote walikuwa wananitia nguvu, wananipa subira, wananiambia niongeze subira, niongeze dua. Na wazee tofauti tofauti tukikutana mnanitia nguvu, mnaambia niwe na subira, yatapita. Na alhamdulillah yamepita. La kuomba ni nusura zaidi, Mwenyezi Mungu atuepushie na mabalaa. Lakini pia nimesikia ombi lako Mzee Msumi, Mungu akitujalia kesho tunaanza kusema kwenye ukumbi huu, na mtanipangia matawi, ratiba hii iko kwenu, lakini pia nitazunguka katika maredio na TV zote kuhamasisha. Insha Allah tutajaza. Nilikuwa tunaenda kwenye kikao na wenzangu, nataka niwaambie hatuwezi kutumia viwanja viwili kwa mechi moja. Yaani tukatumia Benjamin Mkapa na Uhuru kule, tukaweka maskrini makubwa, washabiki wetu wanapata burudani, kwa sababu tutaemewa na watu. Nataka nione wenzangu wamejipangaje, lakini naona tunaliweza kama tukiamua sasa hivi. Lakini pia niwaahidi, ingawa kesho nitazungumza na wanahabari hapa, kwamba tarehe 4 nitapata furaha. Nimejipanga, muendelee kuniombea niwe mzima wa afya, lakini nimejipanga kufanya jambo ambalo katika historia ya matamasha yetu halijapata kufanyika. Mwisho niwashukuru tena wazee wangu, siku zote mmeniunga mkono, mimi ni mtoto wenu. Mnapohisi nateleza, mnao nafasi ya kuniambia. Mimi ni kijana wenu, nimelelewa mitaa hii, nimekuwa katika mitaa hii, hapa ni nyumbani kwangu. Nimekuja na watoto wangu wawili hapa. Wako wapi kina Hassan? Huyu mmoja huyu yeye hakufuata jina la Hassan Haji mwenyewe. Huyu yeye toka anazaliwa timu yake Yanga. Na hata mimi nilipokengeuka alikuwa ananicharura kweli kweli. Yeye aliwafuata babu zake. Yaani huyu ni Yanga kweli kweli tena. Huyu mwenzie anaitwa Nuhu, yeye nikikengeuka naye anakengeuka, nikirudi naye anarudi. Hiyo ni bendera inaniangalia mie upepo wake. Kwa hiyo yeye naye amerudi, alhamdulillah, watoto wangu wote tuko nao. Muongozana babu zao hapa. Mzee Manara anakaa Bagamoyo na mtu mzima, ni zaidi ya miaka 83 sasa hivi. Yaani hapa sijui rika lake na ni mzee kweli kweli, miaka 80 anaishi Bagamoyo, lakini katoka Bagamoyo kuja kumsindikiza mtoto wake. Kaja hapa kumsindikiza mtoto wake. Huu ni legend. Waandishi, kama zikiwekwa rekodi sawa, binadamu aliyefunga magoli mengi zaidi katika nchi hakuna aliyemzidi Kitwana Manara. Yaani achana na kichwa na kwa miguu, amefunga magoli mengi zaidi kwenye Yanga, amefunga magoli mengi zaidi kwenye timu ya taifa. Najua siku atakayotangulia mbele ya haki zitakuja salamu nyingi za kumsifu, lakini huko kwenye mpira wa nchi amefanya makubwa sana. Mwaka 1960 yeye ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanganyika. 1960 kabla hajapata uhuru, wanapeleka kikombe kwa governor anaitwa na Richard Tambule, the training hiyo. Tambule? Ikulu ya Kizungu pale Magogoni. Amepeleka kikombe akiwa goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanganyika kwenye Gossage mwaka 1960 kabla ya uhuru.
Akacheza timu ya taifa, amecheza Cosmo, ameenda Faisal, na ndo Mtanzania wa kwanza kucheza mpira nje ya Tanzania. Ni yeye, Faisal ya Mombasa, Kenya. Baadaye akarudi Cosmo, akaja kucheza Yanga kwa miaka mingi, akacheza Pani kwa kipindi fulani, na kwa miaka yote toka mwaka 60 mpaka 79 anacheza national team. Yes, ametumikia timu ya taifa kwa muda mrefu, ameanza kwa nafasi ya goalkeeper, amekuja kucheza namba 9 zote timu ya taifa. Yaani ameswitch kutoka Diarra amekuja kuwa Prince Dube. Sio kitu cha kawaida, unajua, sio kitu cha kawaida katika level moja unaweza ukaswitch katika level tofauti kutoka kuwa goalkeeper wa timu ya taifa alafu kuwa namba 9 wa timu ya taifa. Huyu ni shujaa kweli kweli wa Yanga na Tanzania. Lakini najua salamu zako tutapewa zaidi siku ambapo tutakao tunakulaza pale, ndo tutapewa hongera zako. Sasa hivi Waswahili hawataki kusema. Lakini nimekuja na babangu, huyu star wenu mmemuimba sana, Sande la mpira, Sande la mpira.
Ilikuwa bado dakika 3.
Baada ya dakika 3 akaweka. Wazee wetu hawa sasa washakuwa na nguvu tena hazipo.
By the way, Haji bwana aliitwa kompyuta, si hatujui hata kompyuta ni.
Baraba. Basi niwashukuru wote wazee wangu, nisiongee sana, kesho nina press. Sasa nimeitwa ofisini huko nikatembelee ofisi, lakini mimi niwaombe sisi Waswahili, Waswahili lazima papigwe mpunga. Mzee Msumi,
Ndio maana nimekuta kunyang'anya kipaza sauti.
Basi sasa hivi time ya mpunga bwana.
Kwa sababu simruhusu huyu, nataka muonelo baada ya kushatafuna mpunga ndo atoe dua tunafunga.
Haya.
Kwa cha msingi ni wazee vile mkae kwenye jamvi kama mlivyo. Kondo kwa.